Mwanaume huwa haruhusiwi kukalia kibao cha mbuzi?
Hapana, kwanza duniani mpishi mzuri ni mwanamme.
Babu, huoni kama unapotosha jamii?
We angalia mahoteli yote ya kitalii, hakuna shefu mwanamke.
Zamani zilikuwa zinadumu, lakini ndoa za sasa hivi hazidumu.
Aha.
Nini tatizo babu?
Tukubali dunia sio jiwe. Tunaweza kusema mitandao tumeivamia kwa haraka mno.
Katikati ya Koko.
Asalamu alaikum mtazamaji wa Global TV popote pale ulipo. Mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi hiki cha Katikati ya Koko, kipindi adhimu kabisa cha Kiswahili ambacho kimekuja kuleta mageuzi. Tunazungumzia masuala ya familia, ndoa zile zilizofubaa, unyago kwa maana ya jando na unyago. Na leo sitakuwa peke yangu, ninaye babu wa TikTok. Watu wengi mwadhani kama huyu bwana hana ndoa, huyu bwana ana ndoa yake mbichi. Na mimi hapa huwa nawaleta watu ambao wana ndoa. Kwa hiyo leo nimekuletea Sefu Kisauji, babu wa TikTok. Niko naye hapa Katikati ya Koko. Tuambatane mimi na wewe mwanzo mpaka mwisho. Babu karibu.
Ahsantum, ahsantum sana sana. Wallahi leo umenikumbusha mbali sana.
Naona unatia buhuri tu hapa.
Vitu tunafundishwa na wake zetu.
Asante. Babu, hivi mara ya mwisho kusingwa na mkeo ilikuwa ni lini?
Jana.
Jana. Haya, hivi mtu akisingwa anajisikiaje?
Mwili unakuwa mwepesi sana.
Mwili unakuwa mwepesi.
Mwili unakuwa mwepesi sana. Yeah.
Sasa wanawake wengi naona wengi hawawasingi waume zao. Wengi waume wengi huenda kule kufanyiwa massage. Ni sahihi kweli?
Massage na kusingwa ni vitu viwili tofauti. Massage ni ugonjwa.
Massage ni ugonjwa. Na ni kilema.
Kilema kile.
Na kusingwa?
Kusingwa ni itikadi zile ambazo zinaweka mwili sawa, unatolewa taka, nongo.
Nongo.
Si unajua unataka ukioga pia taulo pia yachafuka, ni kwa nini?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo binadamu haishi nongo.
Haishi nongo. Kwa ile kusingwa kule ni kutoa nongo.
Yeah.
Hivyo. Lakini inaongeza chachu gani katika mapenzi?
Unakuwa na nguvu fulani hivi, yani mwili unakuwa mwepesi. Kwa sababu kwanza hata zile tundu za jasho zinapata mhemo.
Zinazibuka kama zilikuwa zimeziba, zinazibuka.
Haswa. Vumbi la Kitanzania si wajua tena ndo utafanyaje?
Babu, ndoa zimekuwa katika heka heka nyingi, hasa ndoa za zama hizi.
Naam, naam.
Ndoa za zamani zilikuwa zinadumu, lakini ndoa za sasa hivi hazidumu.
Aha.
Nini tatizo babu?
Tukubali dunia sio jiwe kwanza hilo. Dunia huenda ikabadilika. Na huenda hivi vitu vimejipandikiza kwa miaka mingi bila sisi wenyewe kujua.
Ndio.
Ya, na tunaweza kusema mitandao tumeivamia kwa haraka mno bila kuijua faida na hasara zake.
Naam.
Tuliona tu kwamba ni kitu labda bora sana. Lakini enzi ya zamani sio kwamba hivi vitu havikuwepo. Sema taarifa zilikuwa zinachelewa kufika kwa jamii.
Vilikuwepo. Ndio.
Sasa hivi ukikaa tu kidogo umepigwa picha mwenyewe hujijui, ya rushwa kwa mkeo, habari zinafika mapema. Lakini zamani nyumba ya tatu na ya nne mtu aweza kana ana mambo yake anafanya, lakini itachukua hata miaka miwili watu kujua.
Ndio, kwa sababu kulikuwa kuna usiri.
Yeah, hakuna utandawazi, yani ndio hicho ya.
Lakini mimi nahisi ilikuwa ni hekima, kwa sababu anasema hata mababu walikuwa wakisafiri, hata mababa zetu walikuwa wakisafiri, wakati anarudi safari anatanguliza koti.
Naam.
Ilikuwa ni hekima. Kwa hiyo sasa hivi hekima hakuna ile.
Naam, naam. Hakuna ujanja mwingi.
Ujanja mwingi.
Kila mtu too much no.
Babu, umekalia kibao cha mbuzi.
Naam.
Watu wengi watashangaa sana. Kwa sababu babu vipi anakalia kibao cha mbuzi? Mwanaume huwa haruhusiwi kukalia kibao cha mbuzi?
Hapana, kwanza duniani mpishi mzuri ni mwanamme. Mpishi mzuri ni mwanamme. Mwanamke hajaletwa duniani kupika wala kufua bwana.
Wallahi.
Anayekupa kazi hizo hakupendi, anakutesa.
Wallahi.
Aha.
Babu, huoni kama unapotosha jamii?
Wewe angalia mahoteli yote ya kitalii, hakuna shefu mwanamke.
Hivyo.
Kwenye mashughuli yote makaramu wapishi ni wanaume.
Wanaume. Babu, huoni
Mwanamke watakiwa uwe na vionjo tu uweze kupika kijikalimati siku moja moja.
vile vya udoho udoho vile.
Udambu udambu. Lakini sufuria la ugali. Wamtoa visozi mtoto wa watu bwana. Hapana bwana.
Babu, umenichekesha bila kutarajia. Babu, huoni hii kauli yako inaweza kupelekea sasa watoto wetu wa kike wakaleta ujeuri hata kuwafanyia shughuli waume zao?
Waringe kabisa, waambie sipiki. Mimi nitakupikia ninaposikia hamu.
Be?
Lakini niekee house girl, niekee house boy. Au mume siku nyingine unarudi mapema. Wajua ukijipangilia haswa mwanamme utaenjoy sana ndoa.
Wallahi.
Yes, kwa sababu sio kila siku we kazini kazini wachelewa kurudi. Rudi mapema siku nyingine. Umeona? Kaa na mkeo, mwambie twende zetu jikoni. Mwacheka cheka wapika hivyo. Sasa watu wengine wanaona labda ni utumwa, lakini asili hasa. Wewe angalia hata mifano ya nchi za wenzetu Arabuni huko.
Naam.
Wake zao wamewekea wafanyakazi. Wanapika vyakula vya tunu hiki kwa ajili tena akipika tunu hata mtoto hapewi.
Anapewa baba tu.
Baba tu.
Wallahi.
Ile ni tunu ya mzee.
Na siku kunakuwa na maandalizi fulani.
Aha, haswa. Leo nataka nimdodeze hivi mume wangu na najua watu umeshaishi na mtu muda mrefu, lazima utamjua tunu zake ni zipi. Kwa hiyo usimpe mara kwa mara. Weekend
Tunu. Unajua babu leo anaongea Kiswahili ile cha ndani, tunu. Yaani ni kama zawadi fulani ya thamani.
Tunu ya. Ina hamu.
Vile wanavyosema surprise.
Yes, ina hamu ndani yake. Yeah.
Kwa hiyo ukishamjua kuna vitu vyake ambavyo unasema leo nataka nimfanyie hiki katika furaha zenu, na ukimfanyia hiki na anakufanyia kile unachokitarajia.
Yeah, naam. Naam. Haswa. Yeah.
Babu, leo tunaenda haraka haraka kidogo. Watu sasa hivi hawachagui mchele.
Eh?
Maanake unasema wewe wapika, hebu chagua nikuone kwanza.
Kuchambua mchele?
Maanake watu sasa hivi wakitoka dukani tu basi mchele tu wapetwa kumbe.
Wapetwa ukafanywa hivi kidogo, ikachukuliwa kikawekwa pembeni kaka.
Chui ama we sijui.
Sogeza huku. Tumefanya sana mambo haya.
Sasa babu, kwa nini watoto sasa hivi hawajui masuala haya?
Kuna mengi ndani yake, unajua. Kuna mengi ndani yake. Pengine ni darasa pia kubwa hili. Kizazi cha sasa hivi kingi hakikupata malezi ya baba na mama.
Naam.
Umeona, wengi wamelelewa na masingle mother, wengine walitelekezwa hivyo. Kwa hiyo wawe wapole. Sasa hivi imekuwa mtu labda mfano kagombana na mchumba wake au nani, Ashura ana miaka 21, amfuata Mwajuma Kitaulo ana miaka 25, ndo mshauri wake. Atakushauri nini?
Ni kweli.
Gabi si yupo, mwachana naye. Manueli yupo, nitakupeleka kesho. Umeona? Hampi ushauri wa nasaha ile kwamba tulia, haya mambo ni ya kawaida, yatakuisha. Kwa hiyo hapo vijana wakae watafakari, warudi kwa wazee, mtafute mtu mmoja, hata kama sio ndugu yako, lakini ni mtu mzima ambaye kaona mengi, basi pale anaweza akakupa mambo ambayo, kwa sababu yule pengine anayemshauri mwenzake yeye hapendi akimuona vile, amchekea hapa tu, lakini atamani yeye ndoa yake ivunjike.
Ni kweli. Kwa hiyo babu, kwa muktadha huu hatujachelewa kurejea kwenye jando na unyago.
Kabisa.
Hatujachelewa.
Hatujachelewa.
Kwa hiyo turudi kule.
Ehe, watu wazima waliopo waliobaki, wa kusema kweli walisimamie kidedea. Na litolewe kwenye vyombo vya habari, ma TV. Kitangazo ni kama utamaduni wetu ambao ulisababisha vitu.
Ni kweli.
Sisi utamaduni wetu ni tofauti na wazungu mfano.
Naam, naam.
Wazungu hata mtoto ana miaka 7 au 10 anaweza akampeleka boyfriend wake kwa babake akamwambia this is my boyfriend. Sisi huwezi kuthubutu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunawekwa na utamaduni ule, tuje tufunzwe na unyago na jandoni na hivyo vitu, umeona? Tusige mambo ya magharibi alafu yakatuharibia.
Ni kweli.
Yeah.
Hapo hapo kwenye jando na unyago, watoto wa kiume wengi sasa hivi wanatairiwa hospitali.
Naam.
Labda mtoto anazaliwa, mtoto wa kiume akitoka 40 tayari asha. Kwa hiyo anavyozidi kukua anajua mimi nimezaliwa hivi hivi. Si unanielewa baba?
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa ile manake hawaambiwi chochote. Kwa hiyo watoto wa kiume sasa hivi wengi hawajui kusimamia majukumu yao. Yaani ule wanaume wao hawajui namna ya kuusimamia. Kusema mimi ni mwanaume natakiwa nayo na mipaka hii na mipaka hii. Hii ya kutahiri watoto mahospitalini babu ina athari gani?
Mimi kwa upande wangu siwezi kuisemea lolote, lakini lazima tukubali kama nilivyosema mwanzo, dunia sio jiwe. Mimi sidhani kwamba kutahiri hiyo ya zamani na ya sasa hivi, sidhani kama ni tofauti.
Na sasa hivi, ya.
Isiwe kigezo kikubwa sana cha kukisimamia pengine, kwa mtazamo wangu. Kama kazaliwa vile hakuzaliwa vile, atakuja kujua mbele ya safari, atakuja kusoma. Lakini nafikiri hapo si pabaya sana.
Sio pabaya sana.
Katikati ya Koko.
Kwa hiyo babu, umesema hii kutahiriwa hospitalini kwako wewe haina madhara yoyote.
Labda ungetoa taka za masikio, maana mimi pia najifunza hiki kipindi.
Maanake wewe umetahiriwa zamani porini.
Naam.
Kwa hiyo kuna wimbi fulani hivi limekuja la watoto hawajielewi babu, labda kwa sababu hawakuambiwa. Kwa sababu mtu anatoka hospitalini, anatoka 40 tayari. Kwa hiyo hakuambiwa chochote.
Na ndio maana nikaleta hii kipindi, labda watu turejee kule, watoto warudi kutairiwa porini, jando lile la zamani la unyago lile, kule kule wakaambiwa maneno, akaambiwa mtoto wa kiume unatakiwa misimamo yako ni hii. Babu, tunaona watoto wa kiume sasa hivi wanalelewa. Watoto wa kiume sasa hivi hawataki kufanya kazi. Watoto sasa hivi wa kiume yani wamejibweteka babu. Yani wamegeuka, ndo wanasema sio Mario. Hawataki kufanya kazi.
Naam.
Yani sasa hivi imekuwa maanake tuliambiwa mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho.
Naam. Yeah.
Lakini sasa imekuwa tofauti. Mwanamke anatafuta kwa uchungu, mwanamke anazaa kwa uchungu na anatafuta kwa jasho.
Kwa jasho.
Kwa hiyo unaona babu, labda kwa sababu watoto hawaambiwi.
Naam.
Ndio lengo langu lilikuwa ni hilo.
Okay.
Yeah. Lengo langu mimi lilikuwa ni hilo.
Mimi kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba walikuwa wakitairiwa zamani ni kama vile anakaribia kuanza darasa la kwanza.
Anakuwa na akili ameshapevuka.
Ehe, ameshapevuka.
Yeah. Yeah.
Na watoto ni rahisi sana kuketch. Pengine kwa upande mmoja mwingine uko sawa. Umeona? Lakini sasa na technology nayo sasa wajua kuna vitu okay, mimi naweza nikakubaliana na wewe, lakini vingine sio kwamba tutakiwa turithi kila kitu kilichokuwepo. Na si kwamba eti wazee wetu hakuwahi kukosea. Yapo makosa ambayo hatutakiwi.
Naam, naam. Sisi tunatafuta yale mazuri. Tunatafuta yale mazuri.
Ehe. Yeah.
Yeah, mazuri yapo mengi tu kwa sababu tunaona dunia jinsi inavyokwenda babu. Katika masuala ya ndoa zamani sisi tulikuwa tunachaguliwa.
Yeah.
Utaolewa na mtoto wa fulani, tumeshaangalia ukoo wake huko hivi, wana tabia nzuri, hawana maradhi, hawana nini.
Naam, naam.
Watu walikuwa wanadumu. Lakini sasa hivi watu wanachagua wenyewe na hawadumu. Kwa sababu gani? Mtu umechagua mwenyewe. Yaani mchumba umemtaka mwenyewe, mume umemtaka mwenyewe, lakini hamdumu. Lakini zamani mtu ulikuwa humjui mume, unachaguliwa na ulikuwa unadumu.
Naam, naam.
Kwa nini sasa hivi ili wimbi limekuja, watu wamekuwa hawaelewani katika ndoa babu? Ndio mimi
Aha, swali lako zuri.
nilipo hapo.
Ni nzuri. Mimi nitarudi tena pale pale, ni kutokana na malezi ya mzazi mmoja. Yameharibu sana. Na haya makosa tukubali kama watu wazima tuliyakosea wenyewe.
Naam.
Tukienda moja kwa moja kuwalaumu vijana, kwa kusema kweli tutakuwa tunakosea. Mimi natoa mfano mfupi tu. Angalia tawala za Tanzania tangu tumepata uhuru. Tulikuwa na baba wa taifa.
Naam.
Akaja Mwinyi, akaja Mkapa, Kikwete, marehemu hayati Magufuli, Mama Samia.
Naam. Naam. Akaja Kikwete. Magufuli, Mama Samia.
Sasa imagine Nyerere katutafutia uhuru. Alipokuja Mzee Mwinyi ikawa ruksa.
Ruksa, ya.
Ruksa ilisababisha kidogo tukajisahau. Mimi nina mke wangu lakini nina vimada saba. Vimada saba nimewazalisha wote saba, lakini wawili tu ndo nawaangalia vizuri.
Wengine huangalii.
Huangalii. Kile kizazi kinalelewa na single mother, wanakuja kuwa wakubwa wale. Mpaka waje wakutane na Benjamin Mkapa. Wakati ule yeye alikuwa akasimamia sana zaidi ya nini mambo ya uhujumu uchumi nafikiri.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ile shida wanaoipata wale watoto wanakuwa.
Yeah.
Kuanzia walipozaliwa kwa Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete.
Kikwete kaingia Magufuli.
Kikwete sasa wale watoto washakuwa wakubwa wakubwa, wengine ndo wakaanza bodaboda. Kwa hiyo kwanza wewe mtoto wa bodaboda ukimtoa Mbagala akitia mafuta yake ya buku, akifika Kariakoo anaona kama yuko Japani. Kwa hiyo kuna psychologically kile kizazi kiliathirika mpaka kufika wakati huu tulionao. Na wale watoto sasa ni tayari over 18.
Naam.
Umeona? Tukubali wazazi turudi nyuma, tusiwafokee kwa maana sio kosa lao.
Tulikosea sisi wazazi.
Tulikosea sisi, tulijisahau. Kwa hiyo mimi huo ndio usia wangu kwamba twendeni na itikadi za zamani, lakini kwa kuwabembeleza, kwa sababu
Tuwabembeleze.
tuwabembeleze, tuwavute kwa hekma. Maana naamini watu wazima tuna hekma. Basi zitumike hekma, mambo yaende. Yeah.
Babu, shanga zina ladha gani katika mapenzi?
Kwanza ukizitizama tu zikiwa sehemu husika zile, kuna mishipa ya riahi mwanamume huwa inamsimama. Umeona eh? Naam.
Hii ina rangi rangi za nani sizitaki. Kwa nichukue hii hapa. Hiyo yenyewe.
Nikusogezee.
Mimi nataka nikusogezee wewe ushike wewe.
Toba.
Hizi.
Hii modeli mpya hii. Enzi zetu haikuwepo haya. Sasa
Ika kibwaya.
toba rabi wewe.
Ika kibwaya, ika mkeka fulani hivi. Kama mkanda.
Manjunju ameongezeka, mimi sijapata kukutana nayo ila ila. Mishazoea zile za dhahabu imezunguka moja tu.
Na sasa hizi siku hizi ndio zime take over wanasema wenyewe.
Babu hivi hapo
Yani kuna mhemko unaupata kwa kweli, yani sio siri. Haya madude dude yameongeza. Sasa wewe imagine kama hii yavaliwa, halafu mko peke yenu wenyewe wahusika, ajifanya ana kanga moja aenda toilet kule.
Na ndio maana nikaweka kanga hizi hapo.
Aya, umeona? Vile anavyotembea tu kama kweli ana zile neema za Allah. I know. Walai zikiche sasa mimi ndabana natafuta nini? Mimi nanunua kreti langu na kapu hapo nyumbani.
Wallahi.
Siendi.
Kumbe babu kuna vitu vinasababisha mume asitoke akaenda sehemu.
Manjonjo yakiongezeka naenda kutafuta nini?
Kumbe wanawake waongeze manjonjo majumbani.
Gabi nitakutana naye kesho asubuhi.
Wallahi. Kina mama tafadhalini jamani, ongezeni manjonjo majumbani. Kumbe kuna vitu waume zenu wanavikosa. Kuna vitu ukivifanya inavyostahili mume wako hatoki. Na ndio maana ya kipindi hiki, kwa sababu hivi vitu ambavyo viko vyote hapa ni silaha tosha.
Hatoki. Kabisa.
Kwa hiyo babu, mtu akivaa hiyo hutoki, huendi popote.
Sitoki.
Babu, vikuku je?
Ndio vyote hivyo. Ndio vyote.
Hivi mwanamke kuvaa vikuku sahihi?
Sahihi, wanatafsiri vibaya tu, si hicho hapo? Sahihi tu. Mapambo bwana. Mali asili waachie wanyama huko na nini na misitu.
Akia Mungu.
Jipambe upambike mtoto wa kike. Sijui oh, nyusi kati ya nyusi kaongeza mwache. Nini mwache.
Kati ya kucha juu ya kucha mwache.
Mwache.
Kumbe mwanamke anatakiwa ajipambe babu.
Jipambe bwana.
Da, subhanallah. Babu, ufagio. Tuna fagio zile fupi fupi zile. Sasa hivi watoto siku hizi wanaletewa ile mifagio mirefu mirefu ile. Ufagio huu unaashiria nini?
Huu fagio kwanza peke yake ni mazoezi. Hizi fagio ndefu hizi hawapindi migongo, ndio maana watoto sasa hivi wanachoka. Wanachoka mapema. Hii inakusaidia upinde mgongo uinuke. Uchukue cha kuzolea kizoleo uinue wainuka. Sasa umesimama tu hivi. Mgongo hapana. Haya ni mazoezi, msilione.
Mazoezi. Labda katika mahusiano hivi, labda ndio umerudi babu mapema, alafu mtu anapita na kiji ufagio chake anafagia fagia mbele yako pia.
Si ndio hiyo pinda mgongo?
Oh, ndio ulikuwa na maana hiyo.
Mguu umekufa ganzi, la ila uzee nao. Lakini mama yenu yupo, ataenda kunyosha, twende.
Ataenda kunyosha. Tutakwenda haraka haraka. Babu, hivi jioni unapendelea kuvaa nguo vazi gani? Ndio mkiwa wawili tena na bibie.
Saruni.
Saluni.
Saruni.
Saruni ya.
Yeah.
Kanga huu huwa upendelei?
Naikuta saa nyingine anyang'anya pale kitandani, ananiambia bwana babu, hebu tumechishe. Basi huwa anakubali matokeo kwa sababu wajua sisi nyinyi ndio maua yetu bwana.
Ya.
Wallahi vile. Mambo alikupatalo upatana nalo.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo babu unapendelea kuvaa kanga.
Navaa. Si unajua ujinga utakuwa ni mle mle ndani, kwani atakayeona nani? Hata nikipigwa kofi wewe upo.
Ni kweli. Kwa hiyo mnapokuwa wawili ndani ule ni ujinga. Mnaweza mkafanya chochote basi.
Na lazima muwe wajinga. Lazima muwe wajinga. Ukijifanya serious, I say mapenzi hayanogi.
Wallahi.
Hayanogi. Kuwa mjinga, kuwa mtoto. Jifanye ndo kama uko primary, kama primary vile, umeona eh? Yeah. Kwa hiyo ndio raha za mahaba.
Usiwe serious sana.
Ugomvi wa nini serious kwenu huko kwa wazazi wako bwana? Toa mtoto wa watu uje ukae naye uishi naye huko kila saa gubu. Akikuona ona kama Israeli kaingia wa nini?
Mtoa roho.
Wa nini bwana?
Jamani kina Gabi, mkirudi majumbani msiwe serious sana. Manake unaporudi nyumbani wakati mwingine watu familia inafurahi, iseme baba amerudi.
Aha. Haswa
Lakini sio tena unarudi kama nduli Idi Amin, haipendezi.
wakisikia gari tu kwa baba huyo kaja watu.
Sio nzuri. Kwa hiyo mapenzi, mtu ajifanye mtoto, ajifanye mwenda wazimu, ajifanye mjinga. Kwa hiyo mapenzi yatadumu.
Sema na nyinyi mama zetu tunahusia takatuwape.
Yeah.
Mfano tushazaa watoto, tumejaliwa watoto 4 5. Mnagubu na nyinyi pia saa nyingine.
Naam.
Twalisema. Babu yenu nalisema. Ukijipendekeza kurudi nyumbani mapema, vile watoto wakikurukia rukia, basi mama sometimes aona wivu. Mbona watoto wampenda baba zaidi kuliko?
Kwa watoto wake.
Ipo hiyo. Basi aweza kukuchokonoa akakukumbusha ugomvi wa zamani ili utoke uende zako baa huko, abaki apendwe yeye na watoto. Acheni, hatutaki hivyo vitu. Mkiona twazijua hizo mbinu.
Wallahi.
Na sisi tukirudi turudi na chocolate, vitoizi kusudi twarukiwa hivi.
Jamani leo tuko na mambo ya pwani babu, mbona unani uti buhuri?
Zamu yako sasa hivi.
Zamu yangu eh.
Jamani, leo tuko na mambo ya pwani, niko na Babu Seif Kisauji. Huyu ni mtoto wa Tanga, Ngamiani Kati.
Naam. Barabara 13 Sagara.
Kabisa. Kwa hiyo mambo haya kama nimemfikisha nyumbani leo, tunakwenda haraka haraka. Babu, hivi kwa mfano warudi nyumbani sasa, ndo japokuwa umesema mwanamke sio lazima apike, lakini kuna siku vitu vya tunu warudi amekufunikia na kawa.
Naam.
Kawa lile pale. Wajisikiaje?
Ah, tena ukikuta meza imefunikwa na kawa, ile roho ya kupaparika kumefunikwa nini?
Yeah.
Umeona?
Na kawa lenyewe lio na maneno.
Ah, hey, acha bwana. Hey, ile kawa bwana lina maana kubwa sana. Ehe. Kwanza lina stiri hata ile ladha isipotee ya chakula.
Ya chakula.
Ehe. Umoto umoto utakuwepo maana ule nani waitwaje ule unaosukiwa ukindu waitwaje?
Ukindu.
Ehe. Unahifadhi huo.
Hii imeandikwa inallaha maswabirina.
Aha.
Ndio tena umekuja babu, chakula kimefunikwa inallaha maswabirina.
Masabirina.
Waambiwa babu usubiri, kila mwenye subira yupo pamoja na Mwenyezi Mungu.
Kile. Kabisa.
Lakini babu, watoto sasa hivi waweka kwenye mahotpot.
Sikutu zile au nini?
Hotpot yatakutwa.
Ah, kwa muda mrefu bwana, makemikali haya bwana, jamani punguzeni bwana kwa kweli.
Babu waambie basi.
Ni bora hata sometimes sijui tumieni mavyungu haya si hapo.
Viungu hivi hapa.
Hivyo hapo, finika hapo nani. Pasha pasha moto mavyakula hayo bwana, mabati yale maplastiki lazima atayayuka tu kidogo.
Ya.
Sisemi msitumie sana lakini punguzeni bwana.
Yani hatuharibu biashara za watu.
Biashara za watu
Lakini tunatakiwa watu turudi kwenye asili.
Utamaduni wetu tuutetee bwana kwa kweli.
Kwa hiyo chakula kifunikwa na kawa kinakuwa na ladha.
Yeah. Ila huku limeandikwaje sijaliona.
Hilo funika kwa tabasamu, mlaji awe na hamu.
Haya maneno hayo. Basi matamu na huku wapepewa huku.
Karibu wangu muhimu.
Karibu wangu muhibu. La ila chako kimeandikwaje?
Hiki kiko wapi tena jamani, nimeshorogwa.
Hiki hapa.
Moyo tua.
Mama yangu.
Wewe uko na karibu wangu muhibu, huku mimi na moyo tua. Kwa hiyo babu, vitu vya kizamani vina ladha yake.
Tua. Ah, bwana. Si ndio maana unaona hata nyimbo za zamani pia hazifi. Kwa sababu zimetungwa na maneno ambayo yanadumu.
Yanadumu. Kwa hiyo babu, kunaweza kuwa na AC kama vile, lakini kipepeo iko kiweka chumbani.
Kwa hiyo
AC inafanya kazi lakini wampepea mume. Nao ina raha gani nayo?
AC mimi ninayo lakini naitumia wakati wa joto kali. Lakini hivi hivi vipepeo tu.
Wapepewa.
Saruni yako moja hapo fulana kukata mikono. Taka nini tena? Waona dunia yote ya kwako.
Wallahi, wewe unafanya ujinga wote humo ndani.
Vijana mpeane wakati. Wajua zamani, natoa mfano mmoja mzuri tu. Zamani mfano sisi tangu shule watu walikuwa wanaanza kutamaniana, sawa?
Yeah.
Lakini tulikuwa na sera moja. Ukimwona labda Abdalla anamfuatilia Naima, sote wavulana tunampa respect Abdalla. Kwa sababu gani? Tunaona yule ameanza kumtamani, wanataka kuzoeana, wajuane, waje wajenge familia.
Yeah. Naam.
Umeona? Kwa hiyo wale wanajenga urafiki, wanajenga mpaka siku wakija wakimaliza shule wakioana. Ndio maana zile ndoa pia zilikuwa zinadumu sana.
Naam.
Lakini sasa leo mimi nimetoka na Gabi, Gabi kaja na girlfriend.
Na
Mimi siye na girlfriend wake siye. Gabi akikolewa kwenda toilet kidogo tu, shabashana namba.
Tayari nyie mshabadilishana namba.
Alafu akamwambia usinipigie, nitakupigia mimi message, maana akiona. Umeona?
Kwa hiyo kumekuwa hakuna heshima ya mapenzi.
Hakuna heshima, hakuna kupendana, tunapendana tu hapa. Hakuna kuvumiliana, urafiki ule wa karibu haupo.
Sasa babu, tufanye nini?
Ndio hivi tuwabembeleze, vipindi kama hivi vitawasaidia wavisikilize. Vibustiwe viende viral. Angalau nafikiri tutaanza kusaidia watu vizuri.
Asante. Babu, zamani tulikuwa tunaona watu wakienda sokoni, si watu wa Kigoma tunasema kuhemea, si watu wa mkoa mwingine wanasemaje?
Naam.
Wanaume kina baba ndio walikuwa wanahifadhi, wanabebea. Sasa hivi tunaona watu kila kitu kiko dhahiri shahiri. Mtu aenda kununua nyama yaonekana, aenda kununua nyanya zaonekana. Zamani vitu vilikuwa ni siri.
Naam.
Vitu hivi virudi babu.
Virudi ni muhimu, ni muhimu. Kwanza tutake tusitake, mimi sitaki kuamini sana, lakini kuna jicho la husda, kuna zongo, sijui. Umeona?
Yeah.
Sasa zapita nao mtu mwenzako hapo hajakula nyama wiki tatu.
Ni kweli.
Akuona nao akipiga jicho pengine jicho la
La Hassan.
Kwa hiyo nafikiri vikirudi pia vitasaidia kwa kweli.
Ya, siri, kuhifadhi.
Naam.
Jamani, makapo yarudi kwa sababu kuna macho mengine ya husuda. Maisha hayafanani.
Kabisa.
Unapopita unaonyesha saa nyingine utafuti kumringishia mtu, lakini unapita tu na kitoweo chako, mtu anaona labda unamdhihaki.
Yeah. Yeah, kabisa. Unamdhihaki au waji show off.
Kwa hiyo tufanye siri, turudishe makapo. Babu, mimi tunakwenda haraka haraka kwa sababu muda wetu hauturuhusu.
Yeah.
Babu,
Nisamee mjukuu wako, mimi babu yangu mimi napenda harufu hizi.
harufu
Umenikumbusha mbali leo.
Babu, mimi nataka katika vitu ambavyo viko hapa, nataka ukizungumzie kitu kimoja ambacho wewe una uwezo wa kukizungumzia na ndio kitakuwa neno letu la mwisho.
Naam.
Tunakwenda haraka haraka.
Hiki nilichokikalia labda nikizungumzie kidogo.
Kibao cha mbuzi ya.
Bwana, hiki ukimkuta labda umerudi jioni mama watoto umetokeza ghafla. Unajua nyumba zetu za zamani pia saa nyingine unapita mlango wa uani unatokea huko au kuna ukuta wa makuti.
Ya.
Basi waweza kusikia kwa bunduki bila risasi. Wasikia, oh, yani wasikia naandaliwa nini hapa mimi, umeona eh? Kwa hiyo mbuzi ina utamu wake, alafu anakanga mbili tu ananesa hivi.
Wewe kwani unaangalia kwa nyuma sasa?
Wakasikia da, my wife wangu. Umeona
Babu, hebu imba tena kidogo.
eh?
Imba tena kidogo.
Bunduki bila risasi oh, ya namna gani? Mara kakubadilishia ajabu ya nazi kavu kwa kutaka vunja jiwe. Tarararara. Nazi kavu tangu lini kavunja jiwe?
Haiwezekani.
Mafumbo hayo. Umeona? Kwa hiyo mbuzi na raha yake, kwanza wapata kitu original. Umeona, sio nazi za makopo. Umeona?
Au zile sasa hivi kuna zile za mashine zile.
Umeona? Lakini kama hata kama ni ya mashine, lakini kama hii imetoka shamba. Umeona, haijakaa supermarket sijui kwa hujui imekaa miaka mingapi. Waandikiwa tu expire date, wakaenda wakaifuta wakaianza upya. Lakini imebanjwa pale mpata maji yenyewe kwanza wawekewa pembeni, maji ya nazi wanywa kwanza.
Unywe.
Bwana wewe vipi bwana? Mbuzi hapana bwana. Mimi hili ndo langu naweza kuzungumzia.
La mwisho hilo.
Yeah. Naam.
Kingine babu. Cha mwisho kingine tutuondoke zetu. Babu, nepi. Watu sasa hivi wavalishwa pampers.
Nepi.
Nepi ipo hiyo.
Hiyo nepi utaiongelea wewe.
Inepi.
Ndio hiyo.
Hii hapa ipo.
Aha, epo.
Ipo, si hapa. Nepi.
Lakini ukumbuke biashara, kabla ya nepi zilikuwa hazipo hizi, mabibi zetu walikuwa watumia kanga.
Naam. Ya, kanga hii ilikuwa nakatwa vipande vinne. Sawa sawa na nepi. Lengo langu nini sasa babu? Watoto, kwa mfano tuzungumzie watoto wa kiume.
Naam.
Hata watoto wa kike pia. Mtoto wa kiume maumbile yanatofautiana.
Naam.
Mtoto wa kiume labda anapotaka kujisaidia, wewe mzazi kuna viashiria unaviona kwa mtoto wako wa kiume. Na kwenye kanga ilikuwa ni rahisi.
Naam.
Lakini sasa babu, watoto sasa hivi tangu asubuhi washindishwa na pampers mpaka jioni. Kwa hiyo akitaka kujisaidia haja ndogo humo kwa humo, humo kwa humo. Na yeye kuna maumbile fulani ana viashiria vyake. Kwa ile pampers inaenda inakandamiza babu.
Naam.
Babu, mimi nahisi kutakuwa na athari kubwa sana ya nguvu za kiume.
Ni kweli maendeleo yawepo, lakini
Tuangalie na athari zake.
kwa nini umshindishe mtoto pampers siku kutwa nzima?
Watu wamekuwa babu wavivu.
Unaona?
Watu wamekuwa wavivu, akimpachika hiyo saa 1 mpaka saa 10.
Hapana.
Ndio inavyoona uswahili tunaona sisi majumbani babu.
Hilo kwa kusema kweli, wajukuu zangu achaneni nalo. At least tuipangie masaa 4 5, umeona? Kwanza hakikisha kabla hujamvisha mwanao, mpeleke kamkinge chooni kwanza ajisaidie. Kwa hiyo ile ni emergency, kwa sababu mwili wa binadamu huwa unabadilika. Aweza kuwa kala chakula kibaya akapata tumbo kucha.
Lakini babu, zamani watu walikuwa wanakula chakula kibaya. Kwa zilikuwepo. Sisi watu walikuwa wanavalishwa hizi babu.
Sawa.
Sema ukimkuwa ile mtu kwenda labda kushika kinyesi cha mtoto wake, mtu mwingine hapendi.
Hapendi.
Yaani dunia imekuwa tofauti kabisa.
Naam.
Kwa hiyo mimi nahisi kutakuwa na athari baadaye. Watoto wa kike watakuwa na matege. Babu, kwa sababu ile linakuja linajaa humu. Watoto sasa hivi wanakaa hivi. Kwa hiyo kuna athari kubwa. Kwa hiyo hiki kipindi kimekuja tuongee na hadhira ina ambayo inatusikia. Tusifate umagharibi sana.
Tunaharibu kizazi chetu, tunaharibu nguvu kazi, kwa sababu mtoto wako wa kiume akiwa hana nguvu, ina maana ni nguvu kazi hiyo hamna. Ndio maana hapo umeimba bunduki bila risasi yaua namna gani?
Hamna risasi yaua namna gani?
Na ndio sasa hivi wanavyoambiwa babu. Sasa hivi ndivyo wanavyoambiwa.
Wow.
Hawaambiwi kwa nyimbo, lakini wanaambiwa kwa maneno. Babu wewe una nini wewe? Ndio yale yale bunduki bila risasi yaua nini?
Yaua namna gani?
Yaua namna gani? Unaona? Kwa hiyo babu, mimi nakushukuru sana.
Inshallah watapata ujumbe, mimi naamini hivyo, wabadilike, wasiende kimagharibi moja kwa moja.
Nakushukuru. Ya.
Viko vya kuchukua, lakini viko vingine vya kuvisusia tu.
Naam.
Naam, ya.
Babu, mimi nakushukuru sana. Asante sana.
Inshallah.
Babu, nikisema labda wakutafute wanakuona kila siku, nakutana nao huko. Mnachambana nao huko. Kwa hiyo mtu kukupata wewe inakuwa ni rahisi sana.
Naam, naam.
Jamani, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi au wa maandalizi ya kipindi kingine juma lijalo. Nyuma ya kamera nilikuwa na watu wengi sana leo, kulikuwa na vurugu humu ndani.
Kisababu.
Kisa babu tu. Asante sana Zakaria Gamondi, asante Ndibalema, asante kijana wangu wa muda wote Gabriel Chitanda, asante kijana wangu jina lake sijalijua. Jamani, mimi naitwa Mama JJ, sahani ya dongo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu. Leo nimevalishwa pia na Sheila Fashion, anapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Kongo na Magunia. Ukienda pale unapata vitu mbali mbali. Ana vitu vingi tu. Utamkuta pale mdada mmoja mweusi, mweusi ti. Mimi namtaga Black. Ana customer care ajabu sana. Asanteni sana. Bye bye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.